Masikini ni jambo lililo mbaya. Kuitwa masikini ni jambo lililo mbaya. Kuishi maisha ya masikini ni maisha yaliyo maovu. Kuishi kuitwa masikini, hiyo ni maisha yaliyo maovu. Yaweza kukufanya ukawaza maovu, yaweza kukufanya ukatenda jambo lililo baya. Masikini ni maisha yaliyo ya uchochole. Umasikini ni maisha yasiyo mazuri. Mshukuruni Bwana, shukuru Bwana, shukuruni Bwana,
Mshukuru Bwana kwa kile ulicho nacho. Mshukuru Bwana kwa uhai.
shukuruni Bwana,
Mshukuru Bwana kwa kile ulicho nacho.
shukuru Bwana, shukuruni Bwana kwa uhai.
Mshukuru Bwana kwa uhai.
Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri wa ajabu, naye alikuwa na mtu mmoja kando yake, naye ni Lazaro maskini. Naye huwa uwekwa mlangoni pa yule tajiri, maana mwili wake ulijawa na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Tumia mali yako vizuri, wasaidie wale ambao ni maskini. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achope chaka kidole chake majini, nipate kutulia. Nawe umewatenda majirani zako kama yule tajiri alivyotenda Lazaro. Mali ya ulimwengu yatakwisha atakaporudi mfalme wa ulimwengu. Tumia mali yako vizuri kwa wenzako, tumia chochote ulicho nacho. Tena nakumbuka maisha yangu ya kale, nilipokuwa najaribu kujimudu kimaisha, hakuna yeyote aliyesimama nami, hakuna yeyote aliyepigana vita nami. Nikalia, lakini hakuna wa kunisikiliza. Nikawaita majirani na marafiki, walinitazama hawakunisaidia, walinipa macho hawakufanya chochote, ila Mungu tu kanishika mkono katembea nami, ila Mungu tu kanishika mkono, nimefika mbali nimefika.
Najua Bwana anasikiliza maombi ya wanawake. Najua Bwana anasikiliza kilio cha wanawake sana. Najua Bwana anasikiliza maombi ya wanawake. Najua Bwana anasikiliza maskini sana. Najua Bwana anasikiliza maombi ya wanawake. Najua Bwana anasikiliza kilio cha waja wake sana.